Kitabu cha Galatia 5 mstari wa 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Amen. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo kuna kipindi alikuwa anahubiri Injili, akawa mtu maarufu duniani kwa kipindi kile, akawa mtu ambaye kila nchi akiingia wanampokea kwa sherehe kubwa na kuandaa vyakula vingi. Lakini kuna siku akaamua kutembea sawa na neno la Mungu linalosema mwenye akili anafikiria mwisho wake. Biblia inasema Paulo akasema, hivi ni kwa nini ninayopenda kutenda sitendi, na yale nisiyotaka kutenda ndio nayoyatenda? Paulo akaanza kufikiria, mimi nimekuwa mtu maarufu, mimi nimekuwa mhubiri mkubwa, mimi nimekuwa mwanasheria mkubwa, lakini kwa nini mpaka leo natenda nisiyoyataka? Manake aliingiliwa na akili. Leo watu wengi inabidi ujiulize maswali kwamba maisha unayoishi ni kweli ndio unayoyapenda au yale usiyoyapenda ndio yanayokuja? Yale ambayo unayapenda hayaji. Paulo anasema hivi, nisiyoyataka ndio ninayoyafanya, bali yale ambayo nayataka sitendi. Inamaanisha kwamba yamkini alitamani kuwa na mke, hakuwa na mke, na ndio maana akawashauri wengine, muwe kama mimi. Inawezekana alitamani kufanya miujiza kama anavyofanya Yesu, lakini mwisho wa siku akashangaa hawezi kufanya. Akaanza kujiuliza, kwa nini nayoyataka siyapati, bali nisiyoyataka ninayapata? Kuna watu ambao mpaka leo wanatamani Bwana waponye, lakini mpaka leo hawajapona. Ni kwa nini? Wanachokitaka hakipo, bali wasichokitaka ndicho ambacho kinawajia. Wanakula wanachokipata, sio wanachokitaka. Wanavaa wanachokipata, sio wanachokitaka. Wameingia kwenye swali la Paulo. Yamkini wao uliyekuja siku ya leo unatamani vitu fulani vitokee kwenye maisha yako, lakini mpaka leo havijatokea, bali usivyovitaka ndivyo vinavyotokea. Ulitamani uwe na mume mzuri, lakini umeangukia kwa mume mlevi. Ulitamani kuwa na watoto wazuri, watoto wako leo hawaeleweki. Ulitamani uishi maisha ya wokovu, lakini mpaka leo unaishi maisha ya dhambi. Lazima leo upokee akili kwa jina la Yesu, uanze kujiuliza maswali: naenda wapi leo? Naenda wapi na ndoa hii? Naenda wapi na watoto hawa? Naenda wapi na maisha ya dhambi haya? Mwenye akili anajiuliza maswali. Ya. Kuna mtu yuko tayari kujiuliza maswali? Hivi ninavyohubiri hapa, kuna mwingine angesema somo hili linamhusu fulani, angekuwepo, kwa sababu huna akili. Kuna mwingine anasema huyu dogo anajua kuongea, kwa sababu huna akili. Kuna wengine wanasema waimbaji wa leo wameimba, kwa sababu huna akili. Wenye akili wanaacha mambo ya wengine, wanaanza kujiuliza naenda wapi? Biblia inasema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, wangeanza kutafakari mwisho wao. Yamkini unafikiri unaenda kwenye mema, kumbe unaenda kwenye mabaya. Unafikiri unaenda kwenye uzima, kumbe unaenda kwenye mauti. Unafikiri ndoa yako inaenda pazuri, kumbe inaenda pabaya. Watu wako wanafikiri wanaendelea vizuri, kumbe wanaendelea vibaya. Ni kwa sababu hauna akili ya kutafakari mwisho wako. Uko bize kutafakari mambo ya wengine, na ndio maana ikija stori ya watu wengine unajua kuielezea vizuri, lakini haujawahi kukaa kuwauliza watu, watu wananenaje? Watu wananijuaje? Wakikwambia wewe ni muongo, unakwazika na uongee nao. Wakikwambia wewe ni mzinzi, hutaki hata kuongea nao. Lakini wakikwambia una akili, ndipo unajiona mwenye ufahamu. Ni kwa sababu utafakari mwisho wako. Laiti ungekuwa na akili, ndugu yangu, laiti ungekuwa na akili leo, ungeacha habari za maneno ya mitaani, ungeanza kujiuliza maswali kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya hatima ya watoto wako, kwa habari ya hatima ya wokovu wako, kwa habari ya hatima ya unayoyataka. Wenye akili wanajiuliza Mwisho wao. Paulo anasema ninayoyataka siyatendi, bali yale nisiyoyataka. Ninayo